Upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo.
Wanawaheshimu Young Africans na wanafuata maelekezo ya walimu. Maswali kwa FEITOTO?
Feisal, unacheza fainali dhidi ya Yanga ukiwa nyumbani, eneo ambalo watu wengi wanakutazama. Kwako hii ni hamasa kiasi gani, lakini ukiwa nyumbani unatumia fursa hii kuwaambia nini wachezaji wenzako mnapoelekea kwenye fainali?
Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wao wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Na hii ni fainali ya tatu zinakutana Yanga na Azam. Azam akipoteza fainali mbili dhidi ya Yanga. Unyonge sasa tunasema mnakwenda kumaliza hapo kesho.
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tunaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua ile taji.
Swali lingine? Maswali mawili kwa FEITOTO.
Asante bwana Feisal. Mwalimu Bruno Ferri amesema kwamba amewaambia nyinyi kama wachezaji kesho muenjoy game. Hawana pressure yote, hawajawapa pressure yote kuelekea mchezo huu. Nyinyi kama wachezaji, hiyo kauli ya kwamba mwende kuenjoy game mnaichukuliaje? Kwa sababu mechi ya Yanga haijawahi kuwa nyepesi dhidi ya Azam, na wewe ni mmoja wa watu ambaye kama sio kuvamiwa huwa una mechi ngumu sana, watu hawataki utembee. Sasa unaenda kuenjoy game kwa kauli ya mwalimu.
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, sio wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Swali moja la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Maswali naomba yakae kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa fainali.
Samahani kama nimekusikia vizuri, umesema umejisikia vibaya fainali kuletwa nyumbani.
Vibaya vizuri bwana, vibaya.
Basi samahani, nimesikia vibaya.
Sawa. Basi tumekamilisha kutoka kwa Azam FC ambako tulimsikia kocha mkuu Bruno Ferri, lakini pia tumemsikia mchezaji mwandamizi wa Azam FEITOTO kuelekea kwenye fainali hiyo ya CRDB Bank Federation Cup 2023 2024 ambayo inachezwa kesho saa 2:15 usiku New Amaan Complex hapa Zanzibar. Coach, have a good luck for the final.
Thank you, sir.
Fei, kila la heri.
Inshallah.